Pride.
Ni kwamba leo tulikuwa na kesi mbili. Kesi mbili, kesi moja ni kesi namba 18, tuna wananchi kama 8 ambao walileta kesi ya msingi. Mtakumbuka kwamba kulikuwa na tangazo la rais la kutengeneza pori la akiba la Pololeti ambayo Mahakama Kuu tarehe 22 mwezi wa 8 iliweza kutoa maamuzi madogo ambayo imeturuhusu tulete kesi ya msingi kupitia wananchi 8, ambayo vile vile ilisimamisha hiyo pori, hilo tangazo la rais. Kwa hiyo leo hiyo kesi imekuja kwa mara ya kwanza, ilikuwa inatajwa ambayo mahakama imewaruhusu upande wa serikali kuleta majibu kinzani. Ni utaratibu wa kawaida kwamba ukileta maombi upande wa pili wana hiyo haki ya kujibu. Kulikuwa na hiyo kusikilizwa kidogo, lakini walau wameruhusiwa, ambayo hatuna shida nayo. Na kwamba hili shauri limepangwa tena kesho. Hiyo ni kesi namba 18 ya mwaka 2023. Inahusiana na tangazo la rais kutangaza eneo la vijiji kama 14 15. Huwa watu wasemi sana Ngaresero, lakini kuna vijiji kama 15 zimeathirika. Ambayo kesho itakuja tena kesho mahakamani kwa ajili ya kuona tunaendeleaje mbele. Lakini kwa eneo la pili tulikuwa na kesi nyingine, kesi namba 106 ambayo inahusu eneo vile vile hilo hilo. Kulikuwa na baada ya mahakama kuu kutoa maamuzi tarehe 22 mwezi wa 8, lakini pia mahakama kuu tena kutoa maamuzi ya mwisho kwenye kesi namba 21 ya mwaka 2022. Kuna watu wameendelea kukamata mifugo ambayo wateja wetu nadhani pia wako sahihi, wanakamata kinyume na sheria. Kwa hiyo tulileta kesi inaitwa contempt of court, kudharau amri halali za mahakama. Hiyo shauri pia ilikuwepo leo, lakini pia imesogezwa kwenda kesho kwa ajili ya kufuatilia logistic fulani, kuhakikisha kwamba walioshtakiwa watu kama watano hivi watakuja mahakamani. Tumepewa hiyo kazi walau kuhakikisha kwamba tunawaita wafike. Tutatumia njia zote kuhakikisha kwamba wanafika kama ambavyo mahakama imesema. Na kesi hiyo itakuja kesho saa 6 mchana vile vile. Watu ambao tunalazimika kuwaleta mahakamani ni watu kama watano. Ni Watanzania tu wameshtakiwa kama kwa namna walivyoshiriki katika ukamataji wa mifugo, na sio tu ukamataji wa mifugo. Kuna kitu inaitwa huwa mahakama ikitoa maamuzi, kila mtu anawajibika kuiheshimu. Kama hupendi, huwa kuna kitu inaitwa rufaa ama mapitio, unaweza ukafanya hiyo hatua. Hawakuwa sehemu ya kesi, lakini kwa namna fulani wameshiriki ku undermine ama kuhakikisha kwamba amri za mahakama hazitekelezeki kwa namna ambavyo mahakama ilitakikana itekeleze. Hao watu wanaitwa Raymond Mangwala, Onesmo Pius Ruiza, David Mkenga, Robert Laizer na watano anaitwa Priska Ulomi. Hao ni kwenye kesi ya contempt, dharau dhidi ya maamuzi halali za mahakama. Ingine inamuhusu mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu sheria inaelekeza hivyo kwamba rais akitenda chochote ambacho watu wanadhani inakiuka sheria, mtu anayetakana kushtakiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, na ndio maana mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa mahakamani. Pamoja na kwamba wana sifa ni watumishi wa umma, lakini hatujawashtaki kwa maana watumishi wa umma. Kuna wengine ni maaskari, kuna mmoja ni DC, kuna mwingine actually ni kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali, lakini haiwahusu, yani haimuhusu mwajiri unless aje aseme mwenyewe kama alitumwa na mwajiri, ili tumuulize mwajiri kama na hiyo mandate ya kukiuka amri halali za mahakama. Kwa hiyo ndio maana sikutaka kusema ana sifa gani. Tunafahamu walau inawezekana wote ni raia, ni watu wenye roho na mwili, na tumewashtaki kwa roho na mwili kama walivyo navyo. Utaratibu wa kawaida ni kwamba lazima ufanye service, umpe Kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo umpe taarifa kwamba kuna kesi ambayo tulitumia jitihada kadhaa. Kuna watu walipeleka summons, tuliwatumia vile vile. Siku hizi unaruhusiwa hata kutuma mtandaoni. Walau ili nisitaki sasa niingilie yanayohusu ndani ya mahakama. Tumeambiwa walau tutafute njia ya mbadala wafike kesho, na ambacho sisi tunajitahidi ni kwamba wafike kesho. Hiyo nadhani ndio muhimu, alafu kesho tutajua kama hawajafika then kwa nini.
Ni amri gani ya mahakama ambayo imepuuzwa ambayo mmefika
Okay, kwa maoni ya wateja wetu ambaye nadhani pia tunaamini kwamba ni sahihi ni kwamba Mahakama Kuu tarehe 22 ilisimamisha tangazo la rais, isema isitekelezwe, na Mahakama Kuu tarehe 19 mwezi uliofuata wa 9, Mahakama Kuu ilisema pamoja na kwamba tangazo la waziri wa maliasili halikufuata sheria, halifutiki kwa sababu limekufa. Sasa kuna watu wanadhani wanajua kufufua, ndio maana tuko hapa ili watufundishe namna ya kufufua vilivyokufa, ambaye mahakama imesema huu ni msimu, yani ni mzimu, ishakufa, haifai kuua kwa sababu ni marehemu tayari. Sasa wao wanasema kuna kitu inaitwa pori tengefu, wakati mahakama ilishasema ilishakufa tarehe 14 mwezi wa 10 2022, ambayo tunadhani haiko sahihi na ndio maana tuko mahakamani. Tupate tafsiri walau ya mahakama inasemaje. Tunavyoongea hapa, maelfu ya mifugo wanashikiliwa katika eneo linalogombaniwa pasina haki. Na ndio maana moja ya maombi ambayo tuliwasilisha vile vile ni kwamba wakati tunasikiliza hii kesi, walau mifugo waachiwe, au mifugo waachiwe, alafu ambaye nadhani tutajua kesho kama hali itakuwaje. Zaidi ya maelfu ya mifugo actually wanaendelea kushikiliwa katika eneo ambalo mara ya kwanza walivyokamata tulijaribu kuwaeleza, wakaachia, waliachia mifugo zaidi ya 2005. Kama walikuwa wanalishwa kinyume na sheria, kwa nini walikiuka sheria wakawaachia 2005? They know exactly, hakuna hiyo, lakini tu mahakamani tutapata tafsiri, alafu baadaye tutaona ipi ni sahihi.
Mahakama hii, Mahakama Kuu ya Arusha, imeshatoa hukumu kuhusu mifugo na shughuli zote za binadamu kuendelea kwenye lile eneo. Lakini ya kushangaza mpaka sasa mifugo wengi wameshakamatwa, na mpaka hapa anavyoongea hapa mahakamani mifugo wengi wako kwenye geti la Cleanse. Jana wamekamatwa, hata leo usiku. Lakini tunashangaa sana kwamba kama mahakama ilishatoa hukumu kwamba watu waendelee na shughuli zao, lakini sasa naona kwamba hukumu wa mahakama haiheshimiwi moja kwa moja. Lakini pia watu wamekuwa pia wakikamatwa. Lakini pia kijiji cha jirani pia kuna mifugo pia ambao wamekamatwa, kijiji cha Sotisambu kwa maana ya kata Sotisambu, mifugo wametaifishwa mifugo 1000 na mifugo 1030. Kwa hiyo kimsingi naona sasa tunaiomba serikali kimsingi waheshimu taratibu za mahakama, kwa sababu mahakama ni mihimili inayojitegemea. Lakini pia sasa tunaona kwamba haziheshimiwi. Kwa hiyo wito ni kwamba mahakama kimsingi, watumishi hao kwa maana watumishi wa umma kwa maana ya DC na watu wengine wa hifadhi, kimsingi tunaomba sana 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 waheshimu mamlaka za mahakama. Mahakama inavyotoa maagizo au maelekezo waheshimu kimsingi, kwa sababu sasa tumeona haziheshimiwi moja kwa moja. Kwa hiyo leo tumekuja tena kwa mara nyingine kuja kusikiliza kesi ya msingi. Kwa hiyo sasa imepangwa kuwa itafanyika tena kesho saa 6 mchana. Walikuwa wameshikiliwa bado wanaendelea na kesi katika mahakama ya wilaya, mahakama ya wilaya LOLIONDO, mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo kuna vijana katika kijiji ninachotokea mimi, kuna kijana ambaye bado anaendelea na kesi. Kwa hiyo kesi inatajwa. Lakini pia kijiji cha pili kwa maana ya jirani, kijiji cha Gertalo, kuna mtu pia ambaye kijana wa kiume ambaye pia naye anaendelea kuhudhuria kesi. Kwa hiyo sio ng'ombe tu, hata ukamataji kwa maana ya binadamu wamekuwa wakikamatwa. Kwa hiyo kesi hii inaendelea katika mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo.
Na mimi ni mwathirika mmojawapo katika pori tengefu na pori la Pololeti. Kwa kweli kwa ujumla sisi tushukuru mahakama kwa kutoa hukumu ndogo ya kutupa ridhaa ya kuendelea kuwepo maeneo yale, lakini hali yameendelea kuwa sio. Wananchi kule wameendelea kuwa na taharuki, mifugo kukamatwa, lakini marisasi, mlio ya risasi muda wa kila wakati. Na kwa kweli tuiombe wilaya ile, ukishakuwa wilaya Ngorongoro unaona kabisa huko sijui ni dunia gani, ni changamoto. Kuna changamoto nyingi ambayo tukijaribu kuelezea nafikiri muda utaenda, kwa sababu changamoto za hapa na pale, Watu wanaochunga mifugo kuchapwa na kupelekwa mahakamani. Sasa unashindwa kujua hatima yetu kama wilaya. Niombe tu mahakama, kwa kuwa kuna kesi yetu iliyoko mahakamani, unaona wananchi wanakuja kwa wingi na Ngorongoro unavyoisikia ni mbali mpaka uje Arusha kwa kufuata kesi inayopigwa tarehe kwa kila siku, lakini tupo tayari kufuatilia ili tujue na tuiombe mahakama itupe haki yetu ya msingi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.